Akiwa Florida, Marekani, anapatiwa matibabu. Yusuf Manji amebaki kwenye paji la uso la mashabiki wa soka na wafanyabiashara. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao hakika hawezi kusahaulika. Ana stori nyingi nje na ndani ya uwanja. Basi leo mtazamaji wa Habari Extra ni kupitisha uweze kujua zaidi historia yake kwa ufupi. Mwenyekiti huyu na mfadhili wa zamani wa Dar es Salaam Africans Yanga, Yusuf Manji, yeye amefariki dunia huko Marekani akiwa anapatiwa matibabu eti. Bado familia ya Manji ilikuwa haijaweka wazi kilichokatisha uhai wa bilionea huyo. Mapema taarifa hizo kutoka, watu walikuwa na haha kwenye saiti mbalimbali za kimitandao kujua ukweli wa hili, lakini taarifa za kifo chake zikathibitishwa na mtoto wake wa kiume Mehboob Manji. Alisema ni kweli baba amefariki usiku wa saa 6 akiwa hospitalini anapatiwa matibabu. Alisema hayo na baadhi ya waandishi wa habari wakanukuu hayo na kuchapisha kwenye magazeti ikiwemo gazeti la Mwana Sports kwa kifupi, huku akiwa kwenye majonzi makubwa. Alisema hivyo tu. Hapa nchini Manji alikuwa na jina kubwa sana. Mara ya mwisho Manji kuonekana kwenye shughuli za Yanga ni pale alipokuwa sehemu ya watazamaji kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiichapa Simba kwa bao 2-1 Aprili 20, 2024. Je, Manji ni nani? Yusuf Manji alianza kufahamika vizuri nchini na Afrika kwa ujumla baada ya kuchukua biashara za baba yake mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 20 tu, yaani barobaro, na kuzisambaza duniani kote kwa kutengeneza utawala mkubwa wa Quality Group Limited. Alijulikana zaidi kwa kuleta Tanzania majina makubwa ya biashara kama General Motors, ISUZU, Mahonia, Hertz na Bridgestone. Kampuni zake zimefanya biashara ya mazao ya baharini na ziwani na zaidi ya makampuni 30 barani Asia na Ulaya, pia ikijenga majengo makubwa ikiwemo mall ya kwanza kisasa Quality Center, na pia amezalisha mchele kwa njia za kisasa. Wao huenda ukawa umewahi kuupiga na maharage. Safari yake kutua Dar es Salaam Young Africans Yanga, Manji aliingia Yanga kupitia uchaguzi mdogo uliofanyika Juni 2012 baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Leonin Chunga kujiuzuru mara kutokana na shinikizo lililoibuka kufuatia timu hiyo kufumuliwa mabao 5-0 na Simba katika dabi ya Kariakoo ilipigwa Mei 6, 2012 kwa Mkapa. Hivi wewe ungekuwa shabiki ungevumilia hapo? Basi nawe ungempitisha Manji. Kuingia kwa Manji kuliifanya Yanga kuwa tishio nchini kwa kuweza kuzoa mastaa kadhaa kutoka klabu mbalimbali za nchini na zile za kimataifa na kuifanya itambe Afrika kifua mbele. Miongoni mwa wachezaji walionyakuliwa kwa nguvu na fedha za Manji ni aliyekuwa beki tegemeo wa Simba Kelvin Yondani Kisiki, kipa Juma Kaseja hatari sana, Emmanuel Luke mtaalamu wa faulo na mbio, Hassan Ramadhani Kesi beki ya pembeni ya kusudiwa sana, na kubwa ni namna alivyomteka Mbuyu Twite aliyekuwa akielekea mikononi mwa Simba. Dakadaka hizi kumbe ni za muda kiasi. Wakali wengine aliyowaleta na kuifanya Yanga kuwa tishio ikiwemo kwa klabu ya kwanza Tanzania kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa mwaka 2016 na kurudia tena 2018 ni pamoja na Donald Ngoma, Amisi Tambwe aliyetoka Simba, Haruna Niyonzima, Obrey Chirwa, Thaban Kamusoko na wengine. Pia alihusika kuleta makocha wa maana na wenye majina makubwa kama Ernest Brandts, Tom Saintfiet, Hans van Pluijm, Marcio Maximo na George Lwandamina aliyekuwa mwisho chini ya Manji kabla ya kutangaza kujiuzulu Mei 22, 2017. Manji akiwa mwenyekiti wa Yanga. Manji huyu huyu tunayemzungumzia hapa, huyu moja kati ya watu waliokuwa na historia kadhaa na za kufurahisha, nyingine ni za kusikitisha. Akiwa mwenyekiti wa Yanga, tufurahi kukumbuka kwamba aliwezesha kutwaa mataji ya ligi kuu bara misimu minne tofauti. Nafikiri hasa hii taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga tu, ukiwa ule wa mwaka 2012 na 13 na ile mitatu mfululizo 2014, 15, 16 na 2016 17, yani 2012, 2012, 2013, 2014, 2015, 2015, 2016 na 2016 na 2017. Watu wa soka wanajua mipango ya misimu hii inavyokuwa. Mbali na ngao ya jamii, kombe la shirikisho FA na kombe la Kagame 2012 lililokuwa la mwisho kwa klabu hiyo. Manji akajiuzuru nafasi hiyo Mei 22, 2017 baada ya kuiwezesha Yanga kubeba ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu mitatu mfululizo, jambo lililoifanya klabu hiyo kuyumba kiasi cha kutembeza bakuli lililohamasishwa kwa jina la Kubwa Kuliko. Sababu ya kujiuzuru kwa Manji kwa kipindi hicho ilitokana na kuzozana na wazee wa Yanga na baadhi ya wanachama wakiongozwa na Ibrahim Akilimali Roman Abrahamovich waliokuwa wakipinga mpango wake wa kutaka kukodishwa klabu hiyo. Miezi michache hivi tangu alipojiuzuru mwenyekiti wa Yanga, Manji akiwa diwani wa kata ya Mbagala Kuu alitangazwa kuvuliwa nafasi hiyo Septemba 2017. Kisha kuingia kwenye misukosuko ya kufunguliwa kesi zilizomfanya baadaye kuamua kuondoka nchini na mbali kwenda zake Afrika Kusini huko na baadaye Marekani. Wadau mbalimbali wanamlilia wakizungumzia kifo chake, akiwemo nyota wa zamani wa Yanga Sekilojo Chambua. Yeye amesikitishwa na taarifa hizo huku akiweka wazi Manji atabaki katika mioyo ya timu hiyo. Lakini hata kwa upande wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amesema amesikitishwa zaidi na kifo cha Manji, kwani licha tu ya upinzani wa timu walizoziongoza na kuzishabikia walikuwa ni miongoni mwa marafiki waliokuwa wanaheshimiana. Wapo wanaosema wakati mwingine huwa wanastaajabu kuona mambo ya Watanzania na hawadhani kama kuna mtu atapiga hatua yoyote kimaendeleo hapa nchini endapo atakuwa anawasikiliza Watanzania. Ipo mifano mingi ya kueleza tabia hii ya ajabu ya Watanzania. Kwa mfano, wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete, wapo waliolalamika kwamba alikuwa mpole sana. Akaja Magufuli, John Magufuli, wapo wakasema kwamba alikuwa mkali sana. Hao hao ndio walikuwa wakisema ili iendelee Tanzania inahitaji kiongozi mkali. Hapa nimekumbuka haya baada ya kusoma katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo watu mbalimbali walikuwa wakilaumu kuhusu kusekwa rumande kwa mfanyabiashara maarufu hapa nchini Yusuf Manji, kwa maelezo kuwa kuna athari kwa uchumi wa taifa. Manji anaandikwa kwa sababu ya umaarufu wake, wakati wa uhai aliandikwa kwa sababu ya umaarufu wake, lakini yeye ni mmoja tu wa wafanyabiashara wengi wakubwa Tanzania, na serikali ikafanya kazi yake sawa sawa, lakini inaweza kujikuta ikikusanya mapato zaidi badala ya serikali kuogopa kushindana na wafanyabiashara. Nadhani pona yetu kama taifa ni kuhakikisha kuwa kila mtu anakuwa na haki na wajibu sawa mbele ya sheria. Bila shaka kwenye kila kitu serikali yetu iko sawa na sasa inafanya vizuri katika vipindi vyote tokea kijiti tuachiwe, kwani nchi yetu iko salama na bado inasifika kwa amani. Mengine ni ya kurekebisha.